Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima muhimu na mwanana, swala la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ama hutuba yetu ya leo katika hii Aljumaa italenga katika anwani ifuatayo: Nadhariyatul Islami fil huquqi linsaniya, mtazamo wa Uislamu kuhusiana na swala zima la haki za binadamu. Waislamu, kama ilivyokuwa dini yetu ya Uislamu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu akauelezea Uislamu kwa kuweka msisitizo kwamba inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini au mfumo wa maisha wenye kukubalika kuliko mifumo yoyote ya maisha, hakuna mfumo bora kama mfumo uliopo ndani ya dini ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akasema, waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu, na yeyote mwenye kufuata mfumo usiokuwa mfumo mzuri wa maisha uliokuja sambamba na dini ya Kiislamu, basi hatokubaliwa na mfumo wake huo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya mwisho huyo mwenye kufuata mfumo usiokuwa mfumo bora wa Uislamu, fil akhirati min alkhasirin, akhera siku ya mwisho, siku ya kusimamishwa katika mahakama, viwanja vya hesabu na Mwenyezi Mungu, na kutazamwa wale wa peponi wende zao peponi na wale wa motoni wende zao motoni, kama Mungu anavyosema katika Qur'ani, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hivi hakuwa Mungu ni hakimu wa mahakimu? Wala, kwani Mwenyezi Mungu ndiye hakimu wa mahakimu. Kwa hivyo mfumo huu uliokuwa bora na mwanana, Mwenyezi Mungu hakuacha jambo ndani ya Qur'ani, kitabu kitokacho kwa Allah kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na hata Mwenyezi Mungu akasema, ma farratna fil kitabi min shay, na hatukuacha katika Qur'ani jambo. Wewe ukiona kwamba Uislamu umechelewa, umechelewa wewe. Wewe ndio umechelewa na watu wako unaoamini ndio umechelewa, lakini Uislamu umetangulia kuliko vilivyotangulia. Hakuna utakachokifikiria wala ukakibuni wala ukakihisi kwamba eti ukaona umegundua. Wewe mgunduzi, wewe si mgunduzi, bali wewe umegunduliwa. Bali Qur'ani imekwisha eleza siku nyingi, imekwisha tambua siku nyingi, imekwisha gundua siku nyingi. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani jambo lolote. Hivyo basi Uislamu pia umezungumzia haki za binadamu kwa mapana na marefu. Binadamu huyu mwenye akili timamu, mpangaji na mpanguaji wa mambo, mwendeshaji na msapotiji mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya binadamu huyu kuwa ni kiumbe mtukufu kulikoni viumbe vingine.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika Suratul Isra aya ya 70 Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumempa heshima kubwa binadamu. Binadamu sisi lazima tujitambue nafasi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametutanguliza kwa kutuweka nafasi kubwa, nafasi ya mbele, nafasi ya uheshimiwa. Kila binadamu ni mheshimiwa kwa mujibu wa aya hii ya Suratul Isra au Bani Israili aya ya 70, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumempa heshima kubwa, tumemtukuza binadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, lakini pamoja na kumtukuza, moja ya heshima tuliyompa tukamsafirishia, tukamdhalilishia vile vilivyopo baharini, yani wanyama wa baharini, samaki wa halu majara, kuwa kwake hivi ni vitoweo vyake, ni chakula chake cha kila siku. Fil barri, na vile vilivyopo bara, wanyama, ng'ombe, kadha wa kadha, mbuzi, kondoo, ngamia, wa halu majara. Tafsiri ya kwanza hiyo. Tafsiri ya pili, wahamalnahum fil barri wal bahari, tukawapa, tukawatunuku wao vipando vya kupanda vya baharini, vya bara, magari, ndege hewani, kila aina ya usafiri uliopo bara umepewa wewe binadamu, na kwa sababu wewe ni mheshimiwa sana, anakutambua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini pia vile vile heshima kubwa mmepewa vile vilivyopo baharini, vipandwa mpande kwa ajili ya kusafiri kwa mambo yenu ya kutafuta maisha, maboti, majahazi, mameli, wa halu majara. Hiyo ni tafsiri nyingine, wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaknahum, kisha hawa waheshimiwa binadamu watukufu tukawaruzuku kila aina ya riziki zilizokuwa nzuri. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, Mwenyezi Mungu anasema kuleni eni nyinyi binadamu vile vizuri vizuri na vinono tulivyokupeni. Warazaqnahum, na tukawaruzuku binadamu hawa mina tayyibat, katika vile vizuri wavitumie na vibaya waviache. Japo binadamu hawa waheshimiwa watukutu, vibaya wataka wao na vizuri wataka wao, vilivyokuwa halali alivyowapa Mungu wataka wao, na vilivyokuwa haramu bado hawasikii wataka wao. Hawatakia pombe ya nini? Wala nguruwe ya kazi gani? Wala riba ya kazi gani? Wala rushwa ya kazi gani? Na umeshaambiwa na Mwenyezi Mungu, warazaknahum mina tayyibat, na tukawaruzuku vile vizuri vizuri, vibaya waviache. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na tukamboresha, tukamfadhilisha binadamu, tukanyanyua daraja ya huyu mheshimiwa binadamu kulikoni viumbe vingine tulivyovipa ubora. Binadamu akawa yeye ni mbora zaidi. Ndugu zangu, kwa ubora na heshima kubwa tuliopewa kulikoni majini wala malaika, kuwa binadamu ni kiumbe bora, basi tuhakikishe kwamba swala la kulinda haki zetu wenyewe ni jukumu letu sisi wenyewe. Swala la kuoneana huruma ni jukumu letu sisi wenyewe. Swala la kusaidiana ni jukumu letu sisi wenyewe. Ndugu zangu, heshima ya binadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni heshima ambayo binadamu anatakiwa yeye binadamu pia ampe heshima nduguye. Binadamu wapeane heshima wao kwa wao, wasivunjiane heshima, wasiuane, wasimwagane damu, wasidhalilishane, wasiibiane, wasinyang'anyane, wasidhulumiane. Hii ndio falsafa kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha ajabu, binadamu huyu leo ni mkosefu sana. Binadamu huyu swala la kumwaga damu ya binadamu mwenzie kwake limekuwa ni swala la kawaida sana. Swala la kumchinja binadamu mwenzie limekuwa ni swala la kawaida sana. Ndugu zangu, nchi yetu inapokwenda ni jambo la kuombwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na huku tunapokwenda.
Imefika leo kana kwamba watu hawakupokea dini, na wakati dini watu walipokea karne na karne, toka enzi za manabii mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo binadamu hawa wamekuwa hawana huruma hata kidogo. Binadamu hawa kumtoa nafsi mwenzie limekuwa ni jambo la kawaida sana. Binadamu mmoja kuteketeza familia ya binadamu mwenzie limekuwa ni jambo la kawaida sana. Watu wanachinjana, watu wanadhuriana. Tumesikia juzi sehemu moja hapa inaitwa Zanka, nyumba moja wameuliwa watu watano, baba, mama, watoto wawili na mjukuu, lakini aambiwa aliyofanya tukio hilo hajulikani. Kwa nini asijulikane? Lazima tuwe tuna mfumo wa kuoneana huruma na kuwabaini wale wahalifu wenye kufanya matukio haya mabaya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu wala kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi leo binadamu huyu inafikia hatua mtu kumtoa nafsi mzazi wake? Sio mambo ya kuhadithiwa, ni mambo yapo ndani ya nchi hii ya Tanzania, na ni mambo ambayo kila siku tunasikia katika vyombo vya habari. Tuna wajibu kama viongozi wa dini, tuna wajibu kama raia, tuna wajibu kama Watanzania, tuna wajibu kama viongozi, tuna wajibu kama binadamu sehemu katika jamii kukemea vitendo vya uhalifu. Vitendo hivi ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajashusha wala hajaruhusu, bali Mwenyezi Mungu aliloruhusu ni lile alilolisema Mtume Muhammad kupitia hadithi ya Abdullah ibn Amr aliposema, amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuhurumiana wao kwa wao, wenye kusaidiana, kunusuriana, kushirikiana, yarhamuhumur rahman, Mwenyezi Mungu nao atawahurumia. Irhamu man fil ardi yarhamu man fis sama, au irhamu ahla al ardi, wa fi riwayatin yarhamukum man fis sama, wahurumieni wanaoishi ardhini, binadamu wenzenu, msiwatendee vitendo vya ukatili, msiwaue, msimwagane damu. Mwenyezi Mungu naye atashusha huruma yake kwenu. Waislamu tuna wajibu wa kukemea vitendo vyote viovu kwa mafundisho ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man raa minkum munkaran, yeyote mwenye kuona kwenu jambo ovu, falyughayyirhu biyadihi, alipinge, alikemee kwa mkono wake, ahakikishe anazuia lile jambo ovu, jambo baya, jambo la ukatili. Fa in lam yastati', akitoweza, hajamwona yule mhalifu katili, hajaonwa, basi fabilisani, aseme, akataze, akemee kwa kutumia ulimi wake. Fa in lam yastati', akitoweza kufanya hivyo vyote, fa biqalbi, basi limuudhi lile jambo baya, limkere, achukie, kwamba aonyeshe kwamba kakerwa na kachukia kwa vitendo viovu vibaya vya ukatili vya unyanyasaji vinavyofanywa. Lakini Mtume Muhammad anasema hili la mwisho, wadhalika adhafu liman, hii ni pungufu, imani dhaifu, kuliko kuondoa kwa mkono na kukemea kwa ulimi. Tumche Allah tabaraka wa taala. Leo tunakaa tunasikitika, maradhi ya ajabu ajabu yameingia, watu wanakufa, wanaondoka. Tunafanya istighfari, tunafanya dua kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Mvua zimekuwa za manati, haziji kwa wakati. Nini tatizo? Mwenyezi Mungu Subhana anasema katika Surati Rum aya ya 41, haya yote tunayoyaona yanatupata sisi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi umekithiri, uharibifu umekithiri, ukatili umekithiri, bima kasabat aidi nas, unaofanywa na watu. Hayo yote yanafanywa na watu, watu wenyewe, binadamu wenyewe tunaofanya huo ukatili, Mauaji, uonevu, unyanyasaji tunaufanya kwa mikono yetu sisi wenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu malipo yake, nyinyi mkifanya ukatili, unyanyasaji, ubaya, mauaji, Mwenyezi Mungu anasema liudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sasa Mwenyezi Mungu anawanyima mvua, Mwenyezi Mungu analeta maradhi ya ajabu ajabu, Mungu anawanyima msamaha wake na hata kuwanyima pia akitaka pesa. Mwenyezi Mungu hata mkalima makulima hayaoti. Liudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anawapa adhabu, anawaonjesha adhabu baadhi ya yale walioyatenda au wale waliotenda mabaya, la'allahum yarji'un, ili wapate kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kuacha ukatili, kuacha mauaji, kuacha madhambi, kuacha kula rushwa, kuacha kula riba, kuacha kumwagana damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi binadamu tutubu toba yenye kukubalika na turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhana ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum qulu jami'an astaghfirullah.